Naam, ni maonyesho ya madini 2025 mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa. Na sasa hivi tunavyoendelea kuzungumza ni miongoni mwa ahadi ambazo tulizichukua kwamba kukupitisha kona hadi kona, shughuli zote za uchimbaji, lakini pia migodi ipoje ipoje na kipi ambacho kinaendelea kufanyika huko katika migodi. Tupo huku, mimi naitwa Kaina, nipo na Justa Julius kama ambavyo tuliweza kukujuza hapo awali, na hapa tulipo nyuma yetu na sisi unaona background inaonesha ni namna gani ambavyo mlima umemegwa na umegeuka shimo. Justa, unaonaje ndugu yangu?
Bwana, maisha huku ni mazuri. Ukiambiwa kwamba huu ulikuwa ni mlima mkubwa, alafu sasa hivi unakutana na shimo hapa katikati, tena shimo ambalo tayari limeshaweka na maji. Mimi niliuliza humu ndani hatuwezi kupata kambale humu kweli? Ukiangalia maji, lakini naambiwa hapana, kutokana na chemicals ambazo zinapatikana katika eneo hili. Lakini kikubwa zaidi tumefika katika mgodi ambao tunaenda kuyaona madini ya copper pamoja na nickel.
Nickel.
Yes, hao ndio madini ambayo yanapatikana katika mgodi huu. Mpaka sasa hivi mimi na wewe ni matajiri.
Vibaya mno.
Aina ngapi ya madini, aina ngapi za madini sasa hivi unazifahamu?
Yaani sasa hivi kwanza sasa hivi ninapozungumza nina dhahabu hapa.
Mambo sina, hebu onyesha kidogo, toa kwanza ya kwako.
Nishike kidogo. Nimeweka huku. Unaambiwa mali haziwekwi ovyo ovyo, nimeficha huko jamani.
Mali haionyeshi.
Nishafanya uchimbaji.
Hapa tunasubiri kwenda kuchenjua.
Hiyo tutachojua nyumbani. Bwana, sisi tunaendelea kukuletea habari zote ambazo zinaendelea huku Lindi, lakini kubwa zaidi ambayo tumekujuza hapo awali ni kuhusiana na maonesho ya madini tarehe 11 mpaka tarehe 14 mwezi wa 6. Maonesho ambayo yameandaliwa na mkuu wa mkoa wa Lindi, mama yetu Mheshimiwa Zainab Telack, ambayo yeye anakuambia wachimbaji wadogo, wachimbaji wakubwa wote wanakutana sehemu moja, wote hao wakienda kujua thamani ya uchimbaji, lakini pia kwenda kutafuta wawekezaji wapya, lakini pia matajiri na wanunuzi wanapatikana hapo. Hii ni njia rahisi sana kwao. Pengine tumewasikiliza wadau pamoja na wachimbaji namna ambavyo walivyosema, lakini sisi tunaenda kushuhudia tukio zima ambalo litaendelea siku hiyo.
Yes. Naendelea kufahamu katika mgodi huu, huu ni mgodi, yani mtu asije akaona hivi akasema hapa sijui kuna tajiri gani ame Hapa ni wachimbaji wadogo ndio ambao wanaendelea kufanya kazi hii kubwa ya kuchimbua madini haya ya kopa pamoja na nickel.
Wadogo tu.
Na wachimbaji hawa wadogo ambao tunawazungumza, tutaenda kuwashuhudia wakiwa ni sehemu ya tukio kubwa la maonyesho kwa siku hiyo. Yani ukizungumzia maonyesho bila wao, yani hayatokuwepo, kwa sababu kwa ule upekee ambao wamekuwa wakiufanya, kwa ile ushirikiano ambao wamekuwa wakiuonyesha wao wakishirikiana dhidi ya serikali, inakuwa ni ushirikiano mzuri, na kila siku wamekuwa wakionyesha na namna gani ambavyo wanazidi kupiga hatua.
Nothing.
Kwa hiyo kila mmoja, sikio lako, jicho lako, miguu yako, fanya kujongea Lindi, fanya kujongea Ruangwa, alafu sisi tunakutana kwenye viwanja vya madini pale. Kila kitu, yes, kila kitu tunaenda kukishuhudia vizuri.
Ruangwa.
Ukiwa na bahati kama sisi hapa, vitu kama hivi hapa hivi utavipata.
Jambo la kawaida.
Yeah.
Sawa bwana, lakini tupo na PMBet ndugu zangu. Tusiache kuwakumbusha kwamba kuna wajanja ambao tayari wanajikita huku, lakini wajanja hao hao wanaendelea kujiunga na familia za kijanja ambazo pesa zao haziendi sehemu ambayo mwisho wa siku tunaanza kuulizana, kwani wewe ulibashiri wapi? Ulicheza wapi? Sisi tunabashiri kupitia PMBet ambao wenyewe wanakuambia safari hii wamewarahisishia wale ambao wanatumia simu ndogo pia kwa kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Alama ya reli.
Hiyo ni njia rahisi kabisa. Nenda ukajisajili kama bado, lakini nenda kacheze zaidi ili uwe miongoni mwa watu ambao wanashinda Toyota IST pamoja
IST, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier
na vitita vya pesa vinaendelea kutoka.
vya kutosha, tena vizito.
Wala shukrani sana. Tuendelee kubaki ndani ya PMTV. Sisi bado tupo huku Lindi, bado tupo wilaya zote za Lindi, lakini tunaisaka na kusakua habari zote za madini bwana. Ila bado sisi tunaendelea hapa jamani
Hatujamaliza, tulikuwa tuna shughuli moja hapa chini. Vincent, hebu onyesha hapa shughuli ambayo tulikuwa tunaifanya. Tuna shughuli moja.
Hii ni dhahabu, hii ni dhahabu jamani.
Sisi tumeambiwa hii ni foolish gold, lakini kwetu sisi hapana.
Sisi hii ni dhahabu. Mimi sinaga foolish gold. Hii ni dhahabu.
Hapana. There's no way.
Jamani, mambo haya mazuri tunayakuta siku moja tu. Ni tarehe 11 mpaka tarehe 14, viwanja vya madini Ruangwa. Huku ni maonesho ya madini mkoa wa Lindi. Wanasema kimbilia fursa Lindi, madini na uwekezaji, fursa ya kiuchumi.
Fursa ya kiuchumi.